Katika siku ya leo kuna ndugu yetu anasema, assalamu alaikum shekhe, vipi hapo studio? Samahani, naomba kuuliza, nataka kujua jinsi ya kutoa talaka tatu. Mimi ni Saidi Ishaq au Msambaa wa mjini. Karibu sana shekhe.
Hatukumuelewa sana, lakini kwa ufupi ni kwamba huu madhehebu ya kwetu wamezoea kwamba mtu anaweza kamwacha mkewe kwa kumpa talaka tatu kwa mkupuo.
Ndio. Na huwa inafanyika hii?
Ndio madhehebu ya hapa.
Subhanallah.
Yaani mtu anaweza kawa na hasira akaamua kugombana, nipe talaka yangu basi nakupa tatu kwa mpigo. Na kweli kwa mujibu wa mtazamo wao huo wa kimadhehebu ni kwamba huyu mwanamke akimaliza eda hawezi kuolewa na huyu tena.
Subhanallah.
Kwa nini? Kwa sababu sheria ya talaka tatu zikiisha hata tankiha zaujan ghaira, mpaka aolewe na mume mwingine tena ndoa ya khiari, sio ya hila.
Tayib.
Unaona, ya kutafuta beberu la kuazima kwamba bwana hebu kaniolelee yule alafu mwache.
Ndio.
Unaona, aolewe kwa khiari, aishi naye, na kama ataishi naye labda aje kufa huyo mume mwingine alioa ndio anaweza kamrudia yule, au labda amwache kwa khiari ndio atakuja kuoa. Sasa hili jambo pamoja na kwamba wanachuoni wa Kishafi na baadhi ya madhehebu ya Sunna wamechukua msimamo huu, lakini kuna wanachuoni wetu wakubwa wawili, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ilikuwa ni moja ya sababu pia ya kutiwa ndani fatwa zake hizi zilionekana kinyume cha madhehebu. Yeye anasema wakati wa zama za Mtume ilikuwa talaka yatolewa moja moja, mpaka mtu akimaliza eda ima atakuwa amemwacha au anamrejea, halafu anaishi naye tena akiwa amemwacha, yani hazitolewi kwa mkupuo au kutolewa tatu wakati wa eda moja ile ya mwanzo.
Tatu.
Itahesabiwa ni hii moja.
Moja.
Yani wewe kila utakapotoa tatu 10 zihesabiwa hii ni moja. Na hii ndio kauli ambayo ni madhubuti. Kwa nini? Kwa sababu hikma ya talaka ndio maana ikaambiwa mwanamke aliyeachwa bado yuko kwenye dhima ya mume, hata akifa mume atakuja kumrithi huyu.
Ndio.
Unaona eh? Pamoja, kwa nini? Kwa sababu kaachwa kwa talaka moja. Na ndio maana akiachwa mtu talaka moja anaendelea kuishi na mumewe pale nyumbani, bali anaweza kafanya naye kitendo cha ndoa ambacho hiki kitendo cha ndoa kinakuwa nirejea.
Ambayo ikawarejea sasa.
Yani kimsingi ni kwamba asili ya kupewa mfumo huu wa talaka ni kufanya watu kwamba zile hasira zao au sababu zake ziondoke, watu warudi kwenye maisha eh.
Zishuke. Maisha.
Kwa hiyo kwa ufupi, kama anakusudia kutoa namna ya kutoa talaka tatu, ni ile mtu kusema kwamba wewe si mke wangu, talaka tatu, jambo ambalo tumesema
Ndio huyu anakusudia hiyo huyo.
unaona eh? Lakini tatu zinazokubalika kisheria ni kutolewa kwa nani moja moja mpaka zinaisha.
Ndio. Moja moja.
Unaona?
Moja moja inafikia muda wake mwisho, yaja nyingine.
Nyingine hivyo hivyo mpaka inakuwa inaisha. Na ndio kauli ambayo ndio sahihi zaidi, imechukuliwa na wanachuoni na mahakama za kisheria nyingi sana katika sheria za Kiislamu.